Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba leo nataka nikupe vita ama silaha. Silaha hii ni kwa ajili ya kumtandika sheitani ambaye ametumwa katika mwili wa mwanadamu, na baada ya kumtandika shetani huyo afunge safari arudi kwa aliyemtuma. Halafu yale madhila ambayo alikuwa yafanye kwa mgonjwa akayafanye kwa yule aliyemtuma mara mbili yake, na akishafanya asikae, shetani aende zake, na yule muhuni aliyoenda kuyatafuta hayo madhila abaki nalo na asijue pa kutokea. Njia ya kufanya ni njia nyepesi inayohitaji utulivu wa kutosha, ambapo kwanza itakulazimu upate mzizi wa pilipili hoho na tunda lenyewe lile pilipili hoho, yaani pilipili hoho mzizi na pilipili hoho tunda. Alafu kisha utachukua kaghidi abyadh, karatasi hiyo ambayo ni kaghidi abyadh, sawa eh? Utaandika Suratul Fil mpaka mwisho. Baada ya kumaliza kuandika, utaikata ile pilipili hoho pale juu kwenye raundi yake ya kikonyo, utaingiza karatasi moja, utafunga, alafu utarudishia. Utachukua na mizizi ya pilipili hoho utaifunga na karatasi nyingine. Kwa utafanya hivyo kwa mizizi vifungo vitatu na pamoja mizizi vifungo vitatu, pia utakuwa na vifungo vitatu, pilipili hoho tatu. Kwa pilipili hoho tatu na mizizi yake mizigo mitatu. Ukishapata hivyo tayari, tunasema kwa sehemu ya kwanza unakuwa umemaliza kazi. Hatua ya pili, utalazimika kuchukua bukhuri za shari. Katika hizi bukhuri za shari utalazimika kupata ghaitul himar, miatu saila, ambari nyeusi na mchanganyo wote wa bukhuri za shari, sawa, kama vile kibiriti, haltiti, chumvi ya mawe hakadha. Ukishavipata hivyo, utaanza kisomo sasa. Kisomo chake utatumia hiyo Suratul Fil, hiyo Suratul Fil utakuwa ukizisoma Alam Tara, utaisoma mara 313, kila mia tia nia, kila mia unatia nia. Alafu ile mizizi na ile karatasi mfukize mgonjwa, zile pilipili na ile bukhuri ya shari choma kwa chungu, sawa eh? Biidhnillahi karimu, huyo jini atachagua mambo mawili, afe au Aondoke salama katika mwili wa yule mwanadamu, lakini ayabebe yote aliyoyaweka kwa yule mwanadamu mfano wake mara mbili iyampelekee yule aliyemtuma, kwamba bwana, hadia yako ile ulinituma kwa yule mtu ndo hii. Mgonjwa atakuwa salama kabisa na madhila yatamrudia aliyetengeneza. Na hili nataka nikwambie, unaweza kusema sasa tusiojua kusoma na kuandika, mtu anayejua kufanya akufanyie, ila umlipe. Sawa? Na pili, usije ukaanza kuhangaika kutaka namba yako, basi namba yangu haitibu. Sawa? Ila ukitaka huduma nikufanyie mimi, itakulazimu wewe ufanye jambo moja: ufunge safari kutoka ulipo, fika mpaka Mbezi Mwisho. Mbezi Mwisho panda bajaji za Tegeta A, mwisho wa bajaji kunaitwa kwa Madawa. Ukishuka kwa Madawa, mwambie mtu wa bodaboda nipeleke kwa Ustadh Abdallah. Akikuleta hapa ofisini, shughuli yako itafanyika. Kwenye simu sijibu maswali kwenye simu, wala sitoi msaada kwa njia ya simu. Msaada fika ofisini basi. Hiyo ndo kanuni yangu. Basi wewe usiache kulike, usiache kusubscribe kama bado hauja subscribe. Share link wengine wapate ilmu hii yenye manufaa kwao. Mimi niite Hakimul Jinni, Chief Nusura El Majid, Mwarabu wa Goba, Salala, Oman ndio nyumbani. Asalamu alaikum.